Yes, bana mwana michezo popote pale ulipo, hii ni Badilika-tv, sehemu ambapo unapata habari za kimichezo na madukuduku ya mashabiki kutokea ndani na nje ya Tanzania, kutokea Dar es Salaam mpaka na mikoa mingine huko kote. Sasa hivi tupo, wewe cha kufanya subscribe, like, comment na share. Mbele yako ni Mzee Mangia, kwa wale ambao wanatufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, sio mgeni sana, na leo tumekuja kuongea naye mawili matatu. Tuliongea naye kabla ya mechi ya Azam FC na imetamatika, lakini pia hapa juzi ilitokea tena presi nzito kabisa kutokea Simba Sports Club kuhusiana na mchezaji Damaro, lakini pia tutakuja kuangazia mechi ya jana dhidi ya Yanga dhidi ya Pamba Jiji. Mzee Mangia, habari yako bwana?
Safi kwema.
Mzima kabisa?
Habari za Pasaka.
Nzuri kabisa.
Naona tukutana tena kwenye milingelinge ya mchezo. Tunachana pale Chamazi, mechi ikamalizika draw. Tukakutana tena.
Kwanza tuongelee kwanza kidogo pale ile mechi wewe umeionaje kwanza, dabi ya Kariakoo Mzizima? Watu wanasema bonge moja la mechi,
Azam na Simba sio dabi. Dabi ni moja tu, Simba na Yanga.
lakini ile si Mzizima dabi.
Sio Mzizima dabi. Azam ana na Simba sababu Azam akutana na Simba ni kipindi cha karibuni kumfunga Simba au kurudia na Simba. Lakini Simba na Azam kamfunga mara nyingi sana Azam. Azam kafunga, tuseme ukihesabu mechi ya mfunga Simba Azam haizidi mechi 10, lakini Simba anaanza kufunga mara nyingi sana, zaidi ya mechi kama 18 hivi Simba anaanza kufunga Azam. Sio dabi, dabi ni Simba na Yanga.
Lakini umeonaje uwezo wa Azam FC?
Azam ninawaangalia wana mwalimu mzuri, wachezaji moja mmoja viwango haviko sawa. Wachezaji wa Azam wachache sana, Fei Toto, ukija Abidima mtu mzima sio kumtia manani sana, ukija huyu James Akaminko ndio mtaja Abidi Mau na Saduni, ukija Ibidado. Azam wachezaji wachache sana wana ubora ule, timu nzima wachezaji wachache sana, akiwa na mwalimu bora Ibenge na Ibenge kakiri Simba iko bora. Fara Ibenge juzi kakiri Simba iko bora.
Lakini pia alivyoongea kuhusiana na Simba kuna maneno aliongea akasema kwamba wanamshukuru sana Selemani Mwalimu kwa kuwa beki wao. Hii kauli ilikaa kitata sana, inaonekana kama Selemani Mwalimu sio striker ambaye anatakiwa kucheza Simba Sports Club.
Selemani Mwalimu ni striker, lakini kwenye stage ya kufunga utulivu anapapara. Kama mechi ndani ya dakika ya kwanza anapata nafasi pia, kama iko striker maili anakandamiza shuti anamfunga Shimanula, lakini matokeo yake kapiga shuti kama mtoto wa shule darasa la kwanza, Manula akaicheza ndio kaitima akanyima Simba pointi 3. Na mimi nikamwambia watu ile goli sasa Selemani Mwalimu ilikuwa goli la Simba. Sasa acha mengine ya penalti hapana, ekelipata ile basi Simba ikashinda mechi ikachukua pointi 3, akisema ni Mwalimu ndio kanyima Simba pointi 3, akawa makini kwenye finishing. Selemani Mwalimu mechi nyingi sana, wewe fuatilia sana Selemani Mwalimu. Sio huyu striker kama ni Kagere, sio kama Mayele Boko.
Watu wanalalamika, wanasema bora wangebaki na Dese Mukwala.
Simba nalaumu sana kumwacha Ateba. Ateba msimu uliisha mfungaji bora mchezo huo goli 16, Ateba goli 13, ukuja Dese Mkwa goli 13. Kakofa kumchukua wakana imani Jonathan Sowah. Soa ndio nidhamu mbovu. Matokeo Soa mechi 3 goli 3, lakini kama Soa nidhamu nzuri sasa hivi Soa ni mfungaji bora mpaka sasa hivi. Wewe ana goli kama 10 au 18. Sema Mwalimu ana mechi nyingi, ana goli 6. Sema Mwalimu ana goli 6, mechi nyingi sana kacheza.
Kwa hiyo nataka kuambia viongozi wa Simba Sports Club wafanye utaratibu wa kumrudisha Ateba.
Kama inawezekana na huko anafunga Ateba. Ateba anafunga, Dese Mukwala akaondoka bure, Simba alimuuza. Ateba sio Simba wanachana naye, lakini kwa baki Ateba Soa unamuona Soa alitoka huko kucheza ni nidhamu mbovu. Mpaka wachambuzi akasema Soa ni nidhamu mbovu. Ni kweli nidhamu nje ya uwanja mpaka kwenye pitch. Kile mgharimu za Simba kushinda magoli machache sana mechi nyingi. Mechi kushindana mechi ya Kosi naangalia mechi ya Mbweni siku ya Alhamisi kuu. Sema yangu kapata clear. Sema kupiga chini anachopu. Kipa Kosi akaicheza mpira kaudaka. Kwa hiyo sema kupiga hatiki apata pia nafasi 10 anafunga goli moja. So striker
Wanasema lakini sio striker kwa sababu hajui kujiposition, muda mwingi anakuwa offside.
ya kweli ukiangalia mechi nyingi sana offside. Kama juzi kapiga cross Aisete huyo akapiga cross, yeye hayupo, cross imepigwa ndani, yeye anaomba kule, mpira kule hujafika, hujafika hapa ndani ya sita. Kwa maana yake ajiposition kwenye nafasi yake, mtu akukimbia kimbia anapapala striker wote lazima usitiki kwenye striker namba 9, atie mtu kwa mama atulii. Ndio tunaona masaibu atulii sehemu moja, lakini inapokuja cross mtu anawinga, ingia ndani, Amoni Kagere ama ampi kipa nafasi, akiwa anampa nafasi huru kipa, mipira mingi sana apigi kichwa nini. Selemani Mwalimu ndio mgharimu Simba shida magoli machache, hata mechi na Azam draw ni Selemani Mwalimu.
Tukiachana na Selemani Mwalimu, vipi kuhusiana na penalty aliyoikataa Arajiga aliyochezewa ya kwanza Gwe ndani ya penalty box, lakini ya pili ni mpira wa kona ambao ulimpiga Saaduni mkononi na refa kwa macho yake akiwa anaangalia tukio akasema mpira uendelee.
Ndalagija Tanzania kama nilivyokuambia, tunapungufu sana marefari. Hii ni changamoto kubwa sana, huu ni msiba mzito sana kwa Tanzania. Tuna changamoto ya marefari. Marefari bora ushaondoka Tanzania, ushastaafu. Hussein Kazi refari bora. Ukija huyu Zale Mkongo refari bora sana. Mwingine anakaa Temeke, mtu mzima. Kwenye kipenga mtu mzima mwendevu. Refari bora sana. Hasa ibaki wote wana mapenzi mfukoni na timu zao. Waige mfano marefari wa zamani. Ndio watu mje refari yani kazi. Usifanye kazi Simba au Yanga huwezi kumjua. Sasa sherehe 17 kima refari sasa hivi matokeo mfukoni, timu fulani kumuua kisha kajua hela. Ndio Ndagija mwenyekiti wa bodi ya ligi ni kwa Azam. Kabwili Ndagija kapewa milioni 20 haya. Hata ukimfungia kazi bure. Ushaasili timu fulani. Mshushe daraja. Daraja la pili mpeleke. Basi sio mfungie, unamfungia unampichi anarudi tena. Hapana, mshushe daraja.
Wengine wamesema kwamba wametoa ushauri wakasema mfungie na mpe adhabu kubwa kama milioni 10, milioni 20, ile hela aliyopewa iende serikalini, tukose wote, yani ukose wao akose na refari. Wewe hilo unalisemaje?
Inawezekanika pia mpige faini milioni 20 hata milioni 30. Ile pesa aliyopewa ataijutia, hawampa pesa mlipie. Akikweli inakwenda serikalini kulizaa mchezo, lakini wewe unamfungia faini milioni 2. Hapana, ni tatizo kubwa sana. Maana kwenye mfungia unafungia mechi 3, akimaliza miezi 6 arudi tena kwenye pichi anachezesha na umfuatilii. Adhabu iko pale, mfungie maisha na faini milioni 30 hata milioni 50, mpige faini ili ajifunze. Ndio maana siku marefari watakuja uwanjani, ndio Simba wazee kaka kikao, tushachoka kila siku, kila mechi ya dabi watu malalamika hamna kitu, kila mechi nyingine hamna kitu, mambo kibao sana malumbano. Ndio maana Tanzania mpira kuendelea, tutashuka sana mkubwa sana Tanzania, tutashuka Tanzania. Hii nchi ya Tanzania ni kizito sana Tanzania. Kwa maana yake refari akifanya kosa ni mwazibu. Ndio maana refari uwanjani anapigwa uwanjani.